لله الذي أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وكان بالمؤمنين رحيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل لدين الناس إلى صراط المستقيم. فيا عباد الله، إن الله تبارك وتعالى تفضل عليكم بوجود هذا النبي الكريم والرسول الأعظم محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Islam, awali ya yote tumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia tena kukusanyika katika nyumba hii wiki hii, lengo kutekeleza amri yake subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tumekusanyika katika juma la pili ndani ya mwezi wa Rabiu Thani, maana mfungo saba, baada ya kuacha mwezi uliozungumzwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengi wakapita kumtangaza na kumweleza kiongozi wetu Muhammad bin Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi. Ndugu Islam, napenda kabisa kuhusia nafsi yangu pia kuwahusieni ndugu zangu swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kufaulu duniani na akhera. Kinyume chake ni kupata maangamizi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Ndugu Islam, hotuba yetu fupi ambayo tutakumbushana leo hii, tuangalie aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizomo katika Suratul Anbiya 107. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala al ulama wa huwa kullu ma siwa Allah. Ndugu Islam, aya hizi tunazozisoma bado tunamuangalia Muhammad bin Abdullah ni nani katika jamii. Aya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelezaje huyo Mtume Muhammad katika jamii? Aya hizi kwa ushahidi wa Mwenyezi Mungu anasema, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwao. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu Islam, mtume anaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana sisi tumwelewe huyo mtume ni nani kwetu sisi viumbe. Na viumbe walioelezwa hapa ni jamii ya kiumbe kilichomo katika mgongo wa ardhi ima na katika tumbo la ardhi. Akuelezwa kwamba huyu mtume ni katika sehemu ya jamii fulani. Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ai, ulama wanasema wa huwa siwa Allah, kiumbe anaelezwa hapa isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala, lakini wengineo viumbe hawa ni rehma kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, tumwangalie huyu Muhammad anayetajwa kuwa ni rehma kwa viumbe, yukoje rehma zake? Hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, kila kunasemwa kuwa aliambiwa Mtume, je, huwa laani awa makafiri? Wakala sallallahu alayhi wasallam, ndipo Mtume akawajibu wale wenye kumweleza maneno hayo kwamba awapelana makafiri kutokana na yale aliyotendewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari hizi ni miongoni mwa kisa cha Taif. Bwana Mtume baada ya kuelekea Taif na kufika Taif, alikutana na majanga mazito. Mtume alitupiwa mawe, Mtume alitukanwa na watu mbalimbali kwa sababu tu ya kuwepo kwake kule kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wafuasi wa Mtume ndio walimwambia, hivi huwalaani hawa ambao wamefanya kitendo hichi, kukupiga mawe mpaka umebubujika damu zimeenea. Ilifikia mahala Mtume amejibanza, hana pa kutokea, yeye na kipondo kinamwelekea. Mtume alisema, lam ub'ath lana, sikutimilizwa mimi kuwalaani watu, wa innama bu'ithtu rahma, hakika si jenginelo nilipelekwa mimi ili niwe rehma kwao. Angalia majibu ya Mtume. Mtume ashachezea kipondo sana, damu zinamchirizika, wafuasi wake wanamwambia basi hata kama hatuna chengine basi watupii laana wajawa. Mtume alikataa akawaambia, sikuletwa mimi ili ni walaani watu, isipokuwa ili kwao niwe ni rehma. Allahu akbar. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma we Muhammadi isipokuwa uwe rehma kwao. Rehma Mtume anaanza kuitangaza hapa, anaanza kuionyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wameudhika, watu wamechukia, lakini Mtume anawaambia wa innama bu'ithtu lirahma, isipokuwa mimi nimetimilizwa kwa ajili ya rehma kwenu. Nani hili analiweza katika ofisi yake? Wewe na mimi, wale wenye kumiliki hata watu watatu kwenye ofisi yako, ili je, unaweza kulifanya kwa hao ambao unawasimamia juu ya kazi zako, ili ionekane rahma bosi anayo? Kitakachofata ni masimango na maudhi. Ndugu Islam, huyu ndio rehma. Tena mwenyewe anasema ya ayuha nasu, enyi watu, innama ana rahmatu muhda, hakika si jenginelo mimi, anajifaharisha yeye Mtume, ni rehma yenye kuongoza. An bin Mas'udi radhiyallahu anhu ata rajula ila nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja bwana mmoja alimwendea bwana Mtume juu yake rehma na amani. Faqala, yule bwana akasema kumwambia Mtume, inni taakhiru ani salati alqada, hakika mimi rasuli nakushtakia, naogopa kuswali salati subuhi, liajli fulani, kwa ajili huyo anayetusalisha salati subuhi, mimma yatilu bina, kwa kule kurefusha kwake sala anayotuswalisha subuhi. Hili nakushtakia we Mtume, naogopa kwenda msikitini kwa sababu yule anayetuswalisha huwa anarefusha sana salati subuhi. Allahu akbar. Anasema min ajli fulani, kwa ajili ya imamu anayetusalisha. Hadithi hii anasema fama raaitu rasulallahi katu ashadda khadhaba, Fi mawidhatin minhu, hasema alimuona Mtume akiwa na chuki na hasira juu ya habari hizi zilivyomfikia. Mtume alichukizwa sana na neno hili. Nani alomchukiza? Yule anayewasalisha wenzake kwa kusomea sura ndefu sana. Hili jambo lilimuumiza Mtume. Qala, akasema Mtume kuwaambia wale maswahaba zake, ya ayuhannas, enyi watu, inna minkum mufirrin, hakika nyie mnawakimbiza watu. Fa ayyukum ma swala binnasi, kwa yale ambayo mnawasalisha watu, faliyatajawaz, uwe mnapunguza. Mtume anawaambia kwamba nyie mnawasababisha watu wakimbie msikitini kwa sababu ya kurifusha ibada yenu ya asubuhi, watu wanachoka. Anawaambia falyatajawaz, punguzeni. Fa inna fihimul marid, kumbukeni miongoni mwa hao waumini mnawasalisha wapo wagonjwa, walkabir, wapo wazee na wakongwe. Lakini si hivyo tu, wadhal haja, na wenye kuhitajia wanasali ili waondoke wakafanye mambo yao. Kuna watu msikiti wenu uko barabarani, si kwamba kila wanaoingia hapo wamefika wanataka wakafanye mambo yao Kariakoo. Huyu ni Mtume wa Allah, anaonyesha rahma kwa viumbe baada ya kuletewa malalamiko kwamba hao baadhi ya wanaotuswalisha wanasalisha sala ndefu, hivyo mimi naechelea kuswali msikiti ule. Leo imamu asiposwalisha swala, asiposoma sura ndefu, basi anaonekana huyu ana maana. Lakini angalia ya rahma ya Mtume, ni safu ngapi ziko hapa, umewabeba wangapi? Wana shida mbalimbali, wengine si wakazi wa Ukonga, wamefuata Ijumaa ili wawahi kuondoka wakafanya habari zao. Huyu ndo Mtume rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hakuletwa mtume kwetu isipokuwa aweni rehma kwa viumbe. Ndugu Islam, arrahmatu bishuyukh, mtume ni rehma kwa wazee. Hadithi iliyopokelewa na Anas annabii sallallahu alaihi wasallam raa shuyukha, anasema Anas kutoka kwa Mtume, Mtume alimuona mzee yusaada baina ibnataihi, yule mzee amekamatwa huku na huku na vijana wake. Faqala, Mtume akasema, ma bala hadha, ana uzito gani huyu mzee, ana tatizo gani nyie vijana? Qalu, wakasema kumjibu Mtume, nadhara an yamshi, ameweka nadhiri aende Maka kwa kutumia miguu yake. Mzee yule mtu mzima aliweka nadhiri kwamba muda wa ibada ya hija ukifika aelekee hija, lakini kwa kutumia miguu yake. Hapo anapopaa anapokaa mpaka Maka. Mzee yule nadhiri ile akawa anaitekeleza. Ndipo alipokutana na Mtume. Mtume anawauliza, kwa nini huyu mmembeba huku na huku nyie? Anasema amechoka kutoka tunakoishi, anaelekea Maka kufanya ibada ya hija. Mtume nini alichowaeleza wale watu? Inna Allaha naha, anasema Mtume aliwakataza kwamba hakika Mwenyezi Mungu amekataza nafsi kujiadhibu au kuiadhibu nafsi. Mtafutieni kipando apakie aelekee ibada yake. Angalia Mtume alivyokuwa na alivyokuwa mwepesi kwa watu wazima, kwamba huyu mzee asiadhibu nafsi yake, mtafutieni kipando aelekee kumaliza ibada yake. Hii ni rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yule bwana yule akapata hiyo usafiri na akapakia. Ndugu Islam, je, Mtume ni rehma yake iliishia kwa wanadamu au tu hata viumbe wengine? Tuangalie rehma ya watoto aliyoionyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira qala, anasema qabbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan bin Ali wa indahu Al-Akram bin Habis. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha huruma kwa Hasan bin Ali pale alipompiga busu, akimbusu mjukuu wake. Lakini wakati ule anambusu, mbele yake alikuwepo bwana mmoja anaitwa Akram bin Habis.
Jambo lile aliliona yule Akra jalisa, alikuwa amekaa pambizoni mwa Mtume. Faqala, akasema yule Akra, inna li asharatan min alwaladi, hakika mimi ninao vijana 10. Ma kabbaltu minhum ahada, sijawahi kumchumu hata mmoja katika watoto wao. Vipi we Rasulillah, unambeba mjukuu wako unambusu kwa kuonyesha huruma na mapenzi juu ya mtoto huu? Fanadhara ilaihi rasul, Mtume alimwangalia yule Akra. Thumma qala, kisha akasema kumwambia Akra, man la yarhamu la yurham, hasiyesikitika hasikitikiwi, hasiyekuwa na huruma hahurumiwi. Ndugu zangu, hebu tuziulize nafsi zetu, mimi na wewe tunao wangapi tunaomiliki watoto kwenye majumba yetu? Pale tunaporudi tunaonyesha mapenzi gani kwa wale watoto? Au mtu aweza kuona kero kwamba mtoto atamchafua nguo zake, lakini haya aliyafanya bila kujali Mtume kwamba yule mtoto angemchafua. Alimshika na kumbusu Bwana Akra, na aliona jambo lile shida, mimi ninao watoto 10 na sijawahi kumbusu hata mtoto mmoja. Mtume alimwangalia kwa jicho la ajabu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hakuletwa kwenu Muhammad isipokuwa ni rehma kwa viumbe. Huyu ni kiumbe, kiumbe ambaye hakuangalia upande wa aina yoyote, hata kule Taifu hakuangalia makafiri wala nani, lakini alisema mimi sikuletwa kuwalani watu. Allahu akbar. Ndugu Islam, hivi Mtume huruma zake ziliishia hapo au kuna viumbe wengine alionyesha huruma zake? Tuangalie huruma kwa wanyama. Hadithi iliyopokelewa na Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anasema anna rajula aljashatu, bwana mmoja alimwandaa mnyama kumchinja, kwa maana mbuzi. Wa huwa yajid sakratahu, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yule bwana baada ya kumwandaa yule mnyama alichokifanya cha ajabu, kwanza ni kumfunga miguu na mikono yule mnyama wake, alafu kisha akaondoka ile akakiandae kisu, ndipo arudi kuja kumchinja. Jambo hili lilimshughulisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume, aturidu antamitaha mautataini, je, unataka huyu mnyama umwadhibu au mchinje vifo viwili? Iweje umwandae kumfunga bila kuandaa kisu kwanza? Andaa kisu kisha ndipo mfunge mnyama wako mchinje, ili uonyeshe rehma na huruma juu ya huyu mnyama. Ni wangapi leo tunawadhalilisha wanyama muda tunapotaka kuwatumia kwa ajili ya vitoweo vya nyumbani? Mtume amuuliza, je, unataka kumuua vifo viwili? Kwanza ushamfunga kamba, ushamfunga miguu, anababaika, anajipigapiga, anateseka, alafu kisha ukanoe kisu urudi hapa kumchinja huyu mnyama. Huoni kama unamchinja vifo viwili huyu? Rahmatan lilalamin, huyu ndiye Mtume, ni rehma kwa viumbe wa aina zote. Ndugu Islam, hadithi iliyopokelewa na Abdullah qala, anasema intalaka rasulu sallallahu alaihi wasallam lihajati, wakati huo tulikuwa sisi na Mtume tukiwa katika safari yetu, lakini Mtume pindi aliingia sehemu kwa ajili ya kukidhi haja, fawajada khaitu, akaingia katika zizi lirajuli, la mtu mmoja min alansari wa ansar, fa idha jamalu falamma raa nabiyu sallallahu alaihi wasallam hanna, Mtume alivyoingia katika lile zizi, ili pambizoni mwa lile zizi ili aweze kujisaidia, ndipo ngamia alimuona Mtume, na Mtume naye akamwendea yule ngamia. Yule ngamia akawa hanna, anajiumiza, yani analia, yanambubujika machozi. Faatahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akamwendea yule ngamia. Famasaha dhifirahu, Mtume akampangusa pangusa yule mnyama. Fasakata, yule ngamia akanyamaza kimya. Fakala sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akasema zijuu yake rehma na amani, man rabba hadha aljamal, ni nani anayemiliki huyu ngamia?
Liman hadha aljamal, ngamia huyu ni wa nani? Anauliza Mtume watu waliokuwa pale, kwa sababu ishara za yule ngamia alikuwa analia, lakini alivyoshikwa shikwa na Mtume yule ngamia alitulia. Akauliza, ni nani anayemiliki huyu ngamia? Fajaa fata min al-ansar, mmoja katika vijana akajitokeza. Fakala li, akasema kumwambia Mtume, ni wa kwangu huyu ngamia ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, afala tattakillah, hivi huwezi kumcha Mwenyezi Mungu juu ya huyu mnyama? Umuogopi Mwenyezi Mungu wewe? Allati malakillah, mnyama ambaye amekumilikisha Mwenyezi Mungu iyaha, na wewe ni mali yako huyu mnyama vipi? Fa innahu sharaka ilayya, hakika huyu ngamia amenishtakia mimi. Innaka tujihu, hakika huyu mnyama unamshindisha na njaa, kadhalika unamuadhibu kila muda. Vipi umchi Mwenyezi Mungu kupitia huyu mnyama? Angalia mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huruma ya Mtume juu ya viumbe wengine ambao ni wanyama. Ni wangapi leo wanawadhalilisha wanyama kama hawa pasi na kujua kwamba pale anapata sababu ya ucha Mungu wake? Ndugu Waislamu, huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayetangazwa na Allah kuwa ni rehma kwetu, rehma ambayo tumeitupa Waislamu, rehma ambayo katika jamii ya wanadamu haionekani. Vipi leo tunakusanyika na kufunga siku tatu ili kumtaka Mwenyezi Mungu atupatie msaada kwa neema ya jua aliyotuletea, lakini kwa sababu tumeacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeacha huruma katika maofisi yetu, tumeacha huruma katika shughuli zetu, tumeacha huruma katika familia zetu. Familia kila mtu anajitegemea yeye na yeye. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni huruma kwa wale wote wanaowamiliki, kwa wale wote waliokuwa chini ya mamlaka yake. Hata mmoja katika wale wafanyakazi wake anasema, niliishi na Mtume ndani ya miaka 10 au zaidi hapo, lakini hakuwahi kunisunya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe na mimi umefikia wapi? Tumuombe Mwenyezi Mungu atuzindue katika haya, tumfuate Mtume ili tuweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, ili tuweze kufaulu duniani na akhira. Wallahu tabaraka wa taala yakulu wa biqawlihi yahtadil muhtadun. Idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim. ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البار الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له رغاما لمن جاد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه أما بعد. فيا عباد الله, enyi waja Mwenyezi Mungu, napenda kuhusia tena juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yetu fupi, bado tunaangalia rehma kwa viumbe. Je, Bwana Mtume alikuwa ni rehma kwa wanyama au kuna baadhi ya viumbe pia bado alikuwa ni rehma kwao? Tuangalie rehma kwa ndege. Hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abdullah bin Mas'udi kala, anasema kunna ma rasulillah fi safar, tulikuwa sisi pamoja na Mtume zijuu yake rehma na amani. Fantalaka lihaja, kadhalika Mtume akatuacha akaingia kujisaidia. Faraainahu humaratun maaha farkhan, tukakiona kijumba cha ndege kile, lakini ndani kuna makinda mawili ya ndege. Fakhadhna farkhiha, tukachukua moja kati ya lile kinda lake. Fakhadhnahu farkhiha, tukachukua moja katika lile kinda lake. Fajaat alhumrat, akaja yule mama yake, maana yule ndege mkubwa mwenye watoto alivyokuja. Fajaaltu nufarish, yule ndege alivyokuja akawa analia na anababaika, anazunguka kutafuta kinda lake lingine liko wapi. Fajaa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kisha akaja bwana Mtume mbele yetu. Fakala man faja hadhihi biwaladiha, akauliza kutuuliza ni nani amechukua ili kinda la ndege kwa huyu mama wa ndege.
Wale wakasema nahnu, sisi ndio tumechukua. Mtume akasema ruddu waladaha ilayya, mrejesheni kinda lake huyu ndege, kwani anahangaika anapata shida, lakini nyie bado mmemshikilia. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaonyesha huruma kwa viumbe ambao pia ni ndege. Vipi Mtume alikuwa anaonyesha huruma kwa wadudu? Hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abdullah bin Mas'udi radhiallahu anhu qala kunna ma rasulillah, anasema pia tulikuwa sisi pamoja na Mtume katika safari yake. Mtume akatuacha kidogo, waraa qaryatu namli, tukakiona nyumba ya sisimizi, kad kharaknaha, tukakichoma kile kinyumba, yani ile tundu ambayo sisimizi wanatoka, sisi tukaichoma na moto. Fakala man kharaka hadhi, Mtume akauliza ni nani aliyeichoma hii tundu la hawa sisimizi? Kulna, tukasema sisi. Wakamjibu Mtume ni sisi ndo tumechoma. Mtume akasema innahu la yanbaghi an yuadhiba binnar, hakika itakikani kuadhibu kwa moto, ila rabbin nar, isipokuwa bwana wa moto. Na hii Mtume katika hadithi nyingine anasema la tuadhibu biadhabillah, msiadhibu kuadhibu katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni wangapi leo wanapata wahalifu? Wahalifu wale wanapowakamata wanawafunga matairi na kuwachoma moto bila huruma, mwanadamu kumuonea yule alichokifanya kwamba ndiyo amefanya makosa. Je, pale unapomwadhibu wewe unapata nini? Huoni kwamba unachukua dhamana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wangapi watu wanawaadhibu wafanyakazi wao wa ndani kwa sababu labda amepoteza tu shilingi 2000? Mtu anakiweka kisu au msumari na kumchoma mwanadamu mwenzake ili aone kwamba anamdhalilisha kiasi gani. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hakuwa huyo Mtume Muhammad kwenu isipokuwa ni rehma kwenu. Vipi rehma hii tumeiacha wapi? Ndugu Waislamu, uongozi wa nchi unatuhusia leo watu wafunge siku tatu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu alete baraka ya mvua. Baraka hii tumeipoteza sisi wanadamu ambao hatuna huruma kati yetu. Tumekosa huruma kwenye majumba yetu, tumekosa huruma kwenye ofisi zetu. Kila mmoja anajiona yeye Rabbul Ala, ndiyo baba wa kila kitu. Subhanallah. Turudisheni huruma Waislamu, turudisheni huruma katika jamii. Usiangalie huyu ni nani, angalia ni mwanadamu mwenzako, ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza na tuzindue ili kuweza kupata kufaulu duniani na akhera. Tunamzindua imamu pia afanye hiyo ibada ya kutusomea nini alkunut kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote ni rehma zake. Rehma ya jua ni rehma, mvua ni rehma, lakini atupunguzie Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata unafuu juu yake ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد، فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على النبي رحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به المقاصة كتابك اللهم وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى الزايد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله أعلم ما تصنعون.